Mungu Bahari alikuwa anapita pita akamuona akampenda. Huyu Mungu Bahari inasemekana aliumbwa na shetani kipindi cha vita kuu mbinguni. Kwa hiyo alikuwa mkuu wa majeshi ya shetani, alikuwa akiitwa Ibilisi. Sasa huyo Ibilisi baada ya kuwa wametupwa sasa kuja kuzimu, yeye alisema anaishi duniani, alafu shetani yeye ataishi kuzimu. Kwa hiyo huyo Ibilisi aliumbwa misili ya malaika wanaitwa masherafi, ambao ndio majini, malaika wenye mabawa mawili. Maana mashetani wenyewe wana mabawa manne kwa mujibu nilivyosikia kule Gamboshi. Sasa huyo Maduse akatokewa na huyo Mungu Jua, huyo Mungu Jua ambaye alikuwa anajiita Mungu Jua kipindi hicho, akamtongoza kwamba anzishe mahusiano na yeye. Huyo dada akakataa. Baada ya kumkataa akawa anamfuatilia anamfuatilia. Sasa siku ya siku alikuwa dada huyo amevaa kinguo fulani cha kuvutia cha ufukweni, huyo Mungu Jua huyo au mfalme wa bahari au mkuu wa bahari akamfuata, akamtokea huyo dada akamwambia, mimi nakutaka lakini unanikataa, leo lazima uzini na mimi. Kwa hiyo binti akaanza kukimbia, akamkimbiza, hatimaye akaingia kwenye jengo moja ambalo lilikuwa ni yani tuseme ni sehemu ya kufanyia ibada kama kanisa wenyewe kama sinagogi. Alivyoingia humo, mtu akamfuata humo akawa amembaka, na baada ya kumbaka akamaliza huyo Mungu mtu. Baada ya hapo akamwacha akaondoka. Sasa yule binti akaanza kubadilika, nywele zake zikawa kila unywele mmoja unakuwa ni aina ya nyoka inayopatikana duniani, afu akageuka akawa joka, kichwa cha binadamu. Ni story ambayo ni ya kweli kabisa hiyo, huyo Maduse. Kwa hiyo Maduse alikuwa anaishi kwenye hilo jengo, na wakati mwingine mchana alikuwa haonekani, usiku ndo alikuwa anatoka, akawa anaua wanaume. Alikuwa hataki kuona mtu anaitwa mwanaume. Kwa hiyo aliua watu kwa muda mrefu. Baadaye Maduse huyo alikuja akakatwa kichwa na jamaa mmoja hivi, alikuwa ni mtoto wa mfalme. Sasa aliiba kwao huyo hazina kubwa ya dhahabu, huyo kijana akatoroka. Baada ya kutoroka akaomba msamaha arudi kwa babake. Babake akamwambia kama unataka kuja uje na kichwa cha Maduse. Kwa hiyo akawa ametafuta watu wakawa wamemwelekeza namna ya kumuua Maduse, akamkata kichwa, baadaye akakipeleka kwa babake. Kilikuwa ni kichwa ambacho Maduse alikuwa akikutizama tu hivyo nageuka unakuwa jiwe. Pia Maduse alifanya vitu vingi sana, na hata miaka ya hivi karibuni Hollywood walitengeneza filamu ya huyo mwanadada, ni filamu moja nzuri sana, na inshallah Mungu akijalia kwenye peji yangu ya Zablon C Mwita peji nitawawekea hiyo picha pia ya Maduse muweze kumuona jinsi alivyo Maduse huyo, na maelezo yapo kuhusiana na huyo Maduse. Basi na mtu wa pili ambaye alitokewa na huyo jini mkuu ni Michael Jackson. Alikuwa akifanya mazoezi ya kuimba ufukweni mwa bahari, akamtokea na akaingia naye mkataba na akamwambia, kipindi hicho Michael Jackson alikuwa anadaiwa, sasa akamwambia kama unataka nikusaidie fedha ulipe huo mkopo, basi kubali kuwa Muislamu, na akawa amekubali kusilimu akawa Muislamu. Na huyo Mungu, huyo majini mkuu huyo ambaye ni Ibilisi, zamani alikuwa anaitwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya uasi yeye alijutia uasi wake na akaanza kumwabudu Mungu. Na inasemekana Mungu atamsamehe, lakini shetani yeye alikataa kutubu. Sasa hapo anapoishi huyo jini mkuu, jinini wenyewe wanaita katikati ya bahari kuu ya Atlantic, ndiko kuna mlango wa kwenda kuzimu na kwenda mbinguni. Sasa hiyo sehemu ndiko treni za umeme zinatoka zinakuja hadi Gamboshi, na zinapita Gamboshi hapa ya Tanzania, zinaenda hadi Kongo, zinaenda Nigeria, afu tena zinarudi. Basi tunaweza kuendelea sasa. Baada ya kuwa nimeuliza hilo swali, nilijibiwa hivyo na huyo mzee ambaye ndio aliyenipokea kule Gamboshi. Basi nikamuuliza swali la pili, na bewa la pili tumekuta watu wapo, wengine wana huzuni, wengine wana furaha. Je, hawa wanatoka wapi? Akaniambia hilo bewa ni maalum kwa watu ambao wanakuja kutafuta utajiri na ambao wanaenda kutafuta utajiri. Kwa hiyo kuna watu ambao waga wanakuja kupewa utajiri wa kichawi. Sasa nikamuuliza utajiri wa mkataba unakuwaje huo? Akaniambia kwamba kuna utajiri hapa wa kujitoa kafara, unakuwa tajiri lakini unajitoa kafara, unaweza kupewa utajiri wa miaka hata 10, 5, 6, 20. Hiyo baada ya hapo unakufa huku duniani, lakini haufi ukweli ukweli, ila unazikwa. Lakini baada ya hapo unakuja huku Gamboshi, sasa unakuja kutumikishwa. Sasa inawezekana ni hapa Gamboshi ya Tanzania au ya Nigeria au hiyo ya Misri au kuzimu. Kwa hiyo ile behewa linakaa matajiri ambao watu ambao wanakuja kutafuta utajiri na ambao tayari wameshapewa utajiri. Pia kuna utajiri pia wanatoa ambao ni wa kutoa kafara.
Labda kila baada ya mwezi unatoa kafara watu kadhaa, au labda kila mwisho wa mwaka unatoa watu kafara, ndio hivyo. Nikaambia basi sawa, hamna shida. Na ili behewa letu, akaniambia hili ni behewa la watumwa. Okay, kwa hiyo
Watumwa gani sasa? Kwa sababu utumwa tunafahamu kwamba utumwa mpaka huo mwaka ilikuwa ni 2004.
na nne ilikuwa
2004 utumwa haupo. Utumwa gani ambao unaozungumzwa hapa?
yaani watumwa wa Gamboshi. Pale Gamboshi kumegawanyika. Kuna watumwa ambao ndio hao mitungi ambao wamekatwa ulimi, na wengine wanakuwa wanatumikishwa labda kulima mashamba kama hivyo sisi tulivyokuwa tumetumwa kuja duniani kusababisha ajali. Kuna wengine wanatumwa yani kazi mbalimbali, yani au wanaitwa watumwa. Alafu kuna wafanyakazi ambao wenyewe wana nyumba zao wanaishi na wana kazi ambazo wanafanya wenyewe, kama yule ambaye tuliomfuata akawa ametupangia kazi nyingine. Yeye anakaa kabisa ofisini kwake, watu wanakuja na wahudumia. Kwa wenyewe wanakuwa na hadhi fulani. Alafu kuna watu ambao wametolewa kafara wako kule, yani ambao wanasubiri labda kuchinjwa, kuna sehemu wanahifadhiwa mbele ya kidogo tutakuja kuelezea, yani ambao watu ambao wameletwa kwa ajili ya kuja kutolewa kafara. Alafu kuna wachawi ambao wamekuja kusomea uchawi pale, yani wenyewe hawafanyi kazi yote, kazi yao ni kusoma uchawi na kula na kusafiri, labda wanataka wapelekwe Nigeria huko waende tuo kule wakakutane na wachawi wa kule, au Kongo, au waende Misri, au waende huko ujinini ulikokuwa na kuzungumzia hapo Triangle, au waende kuzimu. Na field mara nyingi yani unachagua wewe mwenyewe uende, lakini unaambiwa sasa ukishamaliza darasa la 8 lile lazima uende kuzimu ukaonane na shetani uongezewe nguvu za ziada. Basi nilipomuuliza sasa kuhusu hao ili behewa letu, akaniambia hili ni la watumwa, hao nao waona humu wamepangiwa kazi kila.
Haya, tumerejea tena na tunaendelea na simulizi ya Sitosahau. Zablon yuko hapa na mimi niko hapa pia kwa ajili ya kwenda naye sawa mpaka pale itakapokuwa imetimu saa 5. Kama ndo kwanza umefungua redio yako, hii ni Radio Free Africa na unaipata simulizi hii ikikujia kutoka studio zetu za Radio Free Africa hapa Mwanza, Tanzania. Zablon yuko hapa anasimulia kila ambacho kilimtokea. Sasa Zablon, mpo katika treni, unatambulishwa, unaelekezwa, unaambiwa kwamba behewa hili ni kwa ajili ya watu fulani, behewa hili ni kwa ajili ya watu fulani, behewa hili pia ni kwa ajili ya watu fulani. Lakini kwanza mnaelekea wapi? Mnakotoka umetuambia ni Gamboshi, lakini mnaelekea wapi? Mnachokwenda kufanya pia ulikuwa umetuambia mnakwenda kusababisha ajali sehemu, lakini mnaelekea wapi sasa?
Ndio. Mimi nilikuwa sijui tu, kwa sababu mimi nilikuwa kama kondoo tu nafuata mkumbo. Basi alivyomaliza kunielezea hayo mambo, nikamuuliza swali lingine, lakini alikataa kunijibu, akaniambia sasa tukae kimya tupumzike. Basi kweli nikakaa kimya, nikamwambia hamna shida, nikakaa kimya, nikaa naangaza angaza nje, naona tu mazingira tu kama ya kawaida tu ya duniani hapa. Tayari sasa tumeshawaacha mji wa Gamboshi muda kidogo. Basi tumeenda tumeenda tumeenda, baadaye mimi nikapitiwa na usingizi sasa, nikalala usingizi mzito sana. Baada ya kuwa nimelala, nakumbuka baada ya muda mrefu sana ndio nilisikia natingishwa bega, yani kama vile mtu umelala sasa mtu anakutingisha hivi, ndio nikaamka. Nilivyoamka basi ndio yule mzee akaniambia bwana, tumeshafika. Basi kuchungulia nje nikaona watu mbalimbali wanashuka, wengine wamevaa nguo, wengine hawajavaa nguo, kuni zinapakiliwa kwenye mabehewa. Basi nikanyenyuka, kwa sababu nilikuwa nimekaa dirishani, basi nikamfuata yule mzee na kibuyu changu ninacho na yeye anacho, lakini amwi kama nilivyoambia kwamba nilikuwa nakisikia tu cha kawaida kama chenye kilo kama 2 hivi 3, lakini awali nilikuwa kabla sijaongezewa nguvu, sijapakwa mafuta vile, nilikuwa nakisikia kizito kama kilo 50. Basi tulishuka. Baada ya kushuka na wenzetu wale tuliokuwa nao tukashuka wote, tukafika hadi chini. Maana sisi tulikuwa tunatembea kwenye behewa ndani kwa ndani hadi tukafika behewa la kushuka, tukashuka chini. Sasa tuliposhuka sasa ilikuwa ni mazingira sasa ya duniani, sio sasa ya kuzimu. Maana ile kuzimu nitakuja kuelezea huko mbele, imetengenezwa fulani hivi, yani ilitengenezwa huko mbele, nitakuja kueleza. Kama ulishaona ile movie inaitwa Remember Me, jinsi ilivyo. Kuna sehemu yani unakuta gari ni nzuri kabisa, ilikuwa lakini alikuwa na ni gari fulani hivi, ilikuwa Mercedes Benz, lakini kisha vuka hivi mstari inabadilika na kuwa gari nyingine. Sasa Gamboshi ndio iko hivyo, yani unapovuka tu ule mstari ambao ndio Gamboshi imekomea, unaingia sasa duniani. Basi tukaingia duniani, nani mazingira yalikuwa ni ya duniani, jua kila kitu, watu unawaona, lakini watu nahisi walikuwa kama hawaoni ile treni. Basi tuliposhuka tukaanza kutembea, sababu akasema sasa tunatembea, tumeshaingia duniani sasa hadi sehemu ambayo tunaenda ambao ni Sekenke, ndio tunakwenda kusababishia ajali na ndio kituo chetu waga kiko hapo. Kipindi cha Sekenke hii barabara nzuri ilikuwa haijatengenezwa. Kipindi cha tunaenda ilikuwa tu ni barabara ya kawaida, magari yakifika lazima watu washuke waanze Kutembea. Basi yani wanatembea kuanzia huku chini mpaka kule juu ndio wanakopanda gari. Sasa akaniambia kwa tunakoelekea ni Sekenke, kwa hiyo tutatembea hapo mbele kidogo, kuna barabara ambayo inatokea Tinde inaelekea Nzega. Kwa hiyo hapo tutafanya mchakato wa kupata usafiri utakaotupeleka hadi Nzega, maana hapo kuna kaumbali kidogo kutoka hapa kwenda Nzega kuna kaumbali, kwa miguu unaweza tukatumia masaa 3 au 2. Kwa hiyo tutafanya utaratibu tupande gari hapa hadi tushuke Nzega. Na ilikuwa ni majira ya jioni kama saa 10 hivi au 10 kasoro. Basi tukatembea kando kando ya hiyo reli. Reli ilikuwa ni ya mataaluma hadi tukafika kule barabarani. Tutumia kama mwendo wa saa nzima kutoka kule kituo kilipokuwa. Basi tukashuka, tukafika pale barabarani tukasimama. Ilikuja basi yule mzee ambaye ndo alikuwa rafiki yangu kule na mwenyeji wangu akawa amenyoshia kidole mkono wa kushoto. Ile gari ikapata pancha kwenye tairi la mbele, ikalipuka mlipuko mkubwa mpaka tukashtuka. Basi ikawa ikatembea kidogo ikasimama. Ilivyosimama akatuambia, sasa jamani, tunaenda kwenye gari. Utafika utaona siti ambayo iko wazi, utakaa. Ukishakaa, tukifika Nzega stendi tutashuka. Nani anapajua Nzega stendi? Mimi nikanyosha mkono, lakini wenzangu walikuwa hawapajui.
Sasa mtakwendaje katika gari ambalo tayari limekwisha pata ajali, yani tayari gari limekwisha pata pancha, kwa hiyo haliwezi tena kuendelea mbele. Nyinyi mnawezaje kwenda kusafiri na gari ambalo halisafiri tena?
Basi baada ya kuwa ameinyoshia mkono, amepata pancha, ametupa hayo maelekezo, tuliifuata ile gari. Tulipofika pale watu walianza kushuka. Wakati wanashuka wanaambiwa, jamani, jisaidieni, wa kujisaidia ajisaidie. Baada ya hapo mrudi kwenye gari tuendelee na safari. Sisi ngoja tutoe tairi kwenye buti tufunge. Kwa hiyo waliingia, walifanya hivyo, wakafunga buti, wakafunga tairi. Sisi tulikuwa tayari tumeshaingia, tuko ndani na tulienda moja kwa moja siti za nyuma kabisa kule.
Sasa mlijuaje kwamba zile siti za nyuma zilikuwa zina watu?
Sisi yani kuna dawa wanafanyiwa ambazo zina imani. Yani mtu akija hivi hawezi kukaa sehemu ambayo ulipo.
Du.
Unaona? Ana anaona tu anadharau. Ndio maana kwenye gari unaweza kumkatia mtu tiketi, kaa kwenye siti, anakwambia ah, mimi hamna, nataka siti fulani. Kwa hiyo ndio kuna vitu kama hivyo nakuta vimetokea. Kwa hiyo tulivyofika sisi, tulivyoingia mle ndani alituambia tukae siti ya nyuma kabisa kwa hiyo tukaenda tukakaa nyuma na wengine na yeye akakaa siti zinazofuata. Tulikuwa jumla 12.
Nitaka nikuulize hivyo kwamba mlikuwa ngapi, lakini sasa kwa sababu umekwisha kujibu kwamba mlikuwa 12, hebu tuambie mlikuwa na muonekano gani? Yaani wewe ukiwatazama wale wenzako na wewe mwenyewe pia ukijitazama, mna muonekano gani ambao unaweza ukatupa picha yake hapa?
Kwa ambao walikuwa ni wafanyakazi, maana pale kuna watumwa na wafanyakazi. Kama huyo mzee yeye alikuwa amenyoa vizuri, lakini alikuwa amevaa hayo manguo ambayo ni masikio yanafanana na masikio ya tembo, lakini kwa hapo mbele kidogo nilikuja kumuuliza akaniambia yanatengenezwa na ngozi ya binadamu. Kuna wataalamu ambao yani wanachuna hii ngozi ya binadamu kwa namna wanaitengeneza, alafu baadaye ndio inakatwa inarekebishwa ndio inakuwa zile nguo. Na akaniambia nguo moja unaweza kuivaa hata miaka 10, na kuna mafuta waga unapaka inarudi kwa kwenye hali ya kawaida kama ni mfanyakazi. Lakini kama ni mtumwa unaendelea kuvaa hivyo hivyo hata ikiraruka basi wewe uko hivyo hivyo. Lakini kuna wengine ambao hawajakatwa ulimi wala kupakwa mafuta, wenyewe wanaendelea kukaa na nguo zao zile zile. Sasa ndio unakuta nguo zao zimeraruka hivi, wana makucha marefu na kucha waga ukati, nywele haukati kama wewe ni mtumwa. Lakini kama wewe ni mfanyakazi, aliniambia kwamba kuna wapo watu maalum ambao wanakuja kukunyoa. Basi tukakaa siti ya nyuma pale tukatulia mpaka wakafunga matairi, watu wakarudi kwenye gari. Na bahati nzuri kulikuwa kama na siti kama tatu kutoka nyuma, partition kama tatu zilikuwa hazina watu, na basi ilikuwa inaitwa Nzega Coach nakumbuka. Basi tulianza safari hadi tukafika Nzega, na pale ilichukua muda mrefu sana kuweka ile kuchomoa ile tairi na kuweka nyingine, chukua karibu saa nzima. Nakumbuka tulifika mida ya saa 12 hivi Nzega mjini, 12 au 11. Basi watu wengine walishuka, wengine hawaja kushuka. Ile gari sijui ilikuwa inaenda Tabora, inaonekana ilikuwa inaendelea na sababu yule mzee alitushusha. Sasa wakati tunashuka kuna watu walikuwa tena wanapanda kwenye gari. Yule mzee aliwanyoshia tu mkono hivi, wakawa wamerudi tena, wamerudi wakatupisha, sisi tukapita. Alivyomaliza akanyosha tena mkono pale, nikaona wanapanda. Nikasema kweli au mzee ni mchawi. Basi tulivyotoka akasema kuna gesti moja waga tunafikia ipo jirani hapa na stand inaitwa gesti, kwa hiyo ndo tutafikia hapa. Basi tukaondoka hadi kwenye hiyo gesti iko kwa nyuma tu, nyuma ya stand Nzega hapo. Tulipofika tulikuta kibao kimeandikwa vyumba vimejaa. Basi yule mzee akasema tumechelewa, vyumba vimejaa. Kuna nyingine sijui ilikuwa inaitwa Transit sijui City, na yenyewe ipo jirani jirani hapo hapo na hiyo kimagesti, nadhani ilikuwa inaitwa Transit Guest. Kwenye kitabu niliandika hilo jina. Basi tukaenda hadi kwenye hiyo guest tukakuta wameandika kibao vyumba vipo. Basi tulipoingia akawa anaingia vyumba ambavyo Havina watu anaweka. Nakumbuka kuna dabo moja aliweka watu 9, akasema mtalala humu. Alafu mwingine alikuwa na kacheo kidogo, alikuwa ni mwalimu upande wa wachawi wale wanaoanzaanza, akapewa chumba chake. Alafu na mimi nikapewa chumba changu na ule mzee akachukua chumba chake. Baada ya hapo akasema sasa jamani, tutalala hapa hadi asubuhi ndio tutaenda Sekenke pale kusababisha ajali.
Sawa, sasa mimi nakumbuka ulituambia kwamba katika wakati wako wote ambao uliwahi kuwepo kule wewe haukuwahi kulala, lakini leo unatuambia kwamba umepewa chumba na unakwenda kulala. Ilikuwaje?
Kwa kule Gamboshi ndo nilisema sijawahi kulala. Maana unapokuwa Gamboshi ni tofauti na huku sasa hii dunia ya kawaida, unaona.
Okay, kwa hiyo huku kwingine kwenyewe maisha ulikuwa unaona ni kama ya kawaida tu na unapishana na watu kawaida tu.
Ni kama kawaida. Wengi tu, yani kawaida kabisa, lakini wao hawanioni.
Kwa nini usichomoke sasa? Kwa nini usichomoke sasa ukaingia mtaani?
Basi utakuja kuelewa hapo mbele kidogo. Nilitaka kuchomoka. Basi akawa amenipatia chumba.
Zile room zina ni self zile ambazo unaweza ukaenda ukafungua maji ukaoga, au ilikuwaje?
Maji yalikuwa kwa nje na hata tuendelee tu Yusuf hapo.
Aha.
Nitakuja kujibu tu mbele kidogo hapo.
Msosi vipi kwanza, mlikula?
Wewe tulia.
Aha.
Tulia, utajua tu kila kitu ndugu yangu, usiwe na haraka. Basi tukaa tumepewa vyumba, akasema mpumzike, mkisikia tu Muislamu anapiga ile swala ya azana ile.
Adhana.
Basi mkae tayari tutaenda kula chakula. Lakini azana ile ilikuwa ni ya saa 2, sorry, ya saa 2.
Usiku.
Ya saa 2 usiku. Kwa akasema mkisikia ile tutaenda kula chakula. Tukaambia basi hakuna shida. Na akasema hayo ndio marupurupu yetu, yani sisi tupo kama wafungwa. Mfungwa akienda uraiani ndio ameenda kufanya kazi ndio anakula chakula kizuri. Kwa hiyo leo tutakula chakula kizuri. Tukaambia basi hamna shida. Sikaingia kwenye chumba changu. Ilikuwa ni chumba cha kawaida. Maki kidogo siku hizi ndio hoteli zimeboreshwa, lakini zamani zile zilikuwa hoteli za kawaida tu. Basi nikaingia chumbani mle, nikaa nimejilaza kitandani na kinguo changu na kishangaa na kiangalia na kiminyaminya. Yani ni kilaini kama ulivyoona masikio ya tembo jinsi yalivyo, lakini cheusi kama yani kama vile popo, ushamwona mabawa ya popo yale sufu, ndio hicho kinguo kiko hivyo cheusi. Basi kana kiangalia, nasema basi bwana, nikatulia hapo. Mara nikapitiwa na usingizi, kapitiwa usingizi mzito sana, nikawa hata ndoto ndoto ya kutisha. Basi mpaka nilipokuja kustushwa na huyo mzee kwa kugonga mlango, ndio nikaamka nikafungua. Basi nilipofungua akaniambia twende zetu, tukafungua. Ndo akaniuliza huko anakuitaga nani? Nikamwambia bwana mimi napendaga, wanapendaga kuniita chifu. Ah, chifu eh. Basi takuwa nakuita chifu. Akasema basi hamna shida chifu, sasa twende tukaangalie chakula. Basi tulitoka nje ya ile gesi tukatembea mbele kidogo, tukakata kushoto, tukakuta kuna foleni ya kina mamalishe wengi sana wako hapo wanauza chakula. Ilikuwa foleni ndefu kidogo, yani watu tofauti tofauti wengi, akina mama wana meza zao pale wanauza chakula jioni. Alafu kulikuwa jirani na mnara, ni jirani na uwanja ambao uko pale stendi wa Nzega. Sasa kwa pembezoni barabarani ndio hawa akina mama walikuwepo. Watu walipofika pale akatuambia sasa kila mtu utaangalia sehemu ya kula, yani utaangalia chakula unachokitaka, basi utakaa hapo utakula na hununui, na hata ukitaka kununua huyo anayeuza hata kuona. Kwa hiyo utakachofanya, mtu akiagiza chakula unakaa unakula, ila uwe makini maji yasikudondokeza bro. Sasa kana niambia mimi maji yakudondokea tu, yani ni kama vile asidi imemwangukia binadamu, umeelewa? Ndio, uwe makini. Kwa hiyo mtu na usije ukagongana naye mkono, yani akitoa mkono unaingiza mkono, kama hujashiba unahamia kwa mwingine hivyo hivyo, na hawatakuona wala kukuhisi. Nikasema sawa. Basi mimi nikazunguka zunguka kwa wale mamalishe, nikamwona mamalishe mmoja ndo alikuwa na chakula chake kizuri. Maana kuna mamalishe wengine bado nakuta maharage hata hayajaungwa vizuri, yani ukiangalia hivi hata magereza yana afadhali. Kwa hiyo nikaangalia nikaona mamalishe mmoja ndo chakula chake kizuri kama cha nyumbani. Basi mimi nikatulia pale. Basi akaja jamaa mmoja alikuwa bouncer bouncer kidogo. Sasa wakasalimia na yule mama akamwambia naomba wali nyama. Mko wali nyama ilikuwa shilingi 300. Basi akampakulia. Basi hivyo mpakulia na mimi nikaanza kula naye jamaa. Anakula na mimi nakula, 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 tukamaliza sahani ya kwanza. Na nilikuwa nakula haraka haraka sana, kumbuka tayari nishaongezewa nguvu za ziada. Kwa hiyo yani nilikuwa nakula haraka na chakula nilikuwa nakisikia kitamu, na hata nilikuwa sitafuni, nilikuwa naweka tu mdomoni kinashuka tu. Basi chakula kikaisha, na hata jamaa sidhani kama alikula sana, akaagiza chakula. Nikamwambia mama, mimi hata sijashiba leo, umenipunja, hebu niongezee chakula kingine fulu kabisa uijaze vizuri. Akamuongezea fulu tena, tukagonga. Sasa ukaisha, jamaa akaagiza mwingine, mama akamwambia ah, we usinitanie, fulu mbili umemaliza, nataka tatu, nataka unifie baba, inatosha. Kaagiza kwa mwanamke wa sehemu nyingine.
Nabii tuishie hapo Zablon bana. Sababu ya wakati tena umekwisha kabisa. Tupishe mambo mengine. Asante kwako msikilizaji wa Radio Fair.
Haya, tumerejea tena na tunaendelea na simulizi ya Sitosahau. Zablon yuko hapa na mimi niko hapa pia kwa ajili ya kwenda naye sawa mpaka pale itakapokuwa imetimu saa 5. Kama ndo kwanza umefungua redio yako, hii ni Radio Free Africa na unaipata simulizi hii ikikujia kutoka studio zetu za Radio Free Africa hapa Mwanza, Tanzania. Zablon yuko hapa anasimulia kila ambacho kilimtokea. Sasa Zablon, mpo katika treni, unatambulishwa, unaelekezwa, unaambiwa kwamba behewa hili ni kwa ajili ya watu fulani, behewa hili ni kwa ajili ya watu fulani, behewa hili pia ni kwa ajili ya watu fulani. Lakini kwanza mnaelekea wapi? Mnakotoka umetuambia ni Gambosh, lakini mnaelekea wapi? Mnachokwenda kufanya pia ulikuwa umetuambia mnakwenda kusababisha ajali sehemu, lakini mnaelekea wapi sasa?
Ndio. Mimi nilikuwa sijui tu, kwa sababu mimi nilikuwa kama kondoo tu nafuata mkumbo. Basi alivyomaliza kunielezea hayo mambo, nikamuuliza swali lingine, lakini alikataa kunijibu, akaniambia sasa tukae kimya tupumzike. Basi kweli nikakaa kimya, nikamwambia hamna shida, nikakaa kimya, nikaa naangaza angaza nje, naona tu mazingira tu kama ya kawaida tu ya duniani hapa. Tayari sasa tumeshawaacha mji wa Gamboshi muda kidogo. Basi tumeenda tumeenda tumeenda, baadaye mimi nikapitiwa na usingizi sasa, nikalala usingizi mzito sana. Baada ya kuwa nimelala, nakumbuka baada ya muda mrefu sana ndio nilisikia natingishwa bega, yani kama vile mtu umelala sasa mtu anakutingisha hivi, ndio nikaamka. Nilivyoamka basi ndio yule mzee akaniambia bwana, tumeshafika. Basi kuchungulia nje nikaona watu mbalimbali wanashuka, wengine wamevaa nguo, wengine hawajavaa nguo, kuni zinapakiliwa kwenye mabehewa. Basi nikanyenyuka, kwa sababu nilikuwa nimekaa dirishani, basi nikamfuata yule mzee na kibuyu changu ninacho na yeye anacho, lakini amwi kama nilivyoambia kwamba nilikuwa nakisikia tu cha kawaida kama chenye kilo kama 2 hivi 3, lakini awali nilikuwa kabla sijaongezewa nguvu, sijapakwa mafuta vile, nilikuwa nakisikia kizito kama kilo 50. Basi tulishuka. Baada ya kushuka na wenzetu wale tuliokuwa nao tukashuka wote, tukafika hadi chini. Maana sisi tulikuwa tunatembea kwenye behewa ndani kwa ndani hadi tukafika behewa la kushuka, tukashuka chini. Sasa tuliposhuka sasa ilikuwa ni mazingira sasa ya duniani, sio sasa ya kuzimu. Maana ile kuzimu nitakuja kuelezea huko mbele, imetengenezwa fulani hivi, yani ilitengenezwa huko mbele, nitakuja kueleza. Kama ulishaona ile movie inaitwa Remember Me, jinsi ilivyo. Kuna sehemu yani unakuta gari ni nzuri kabisa, ilikuwa Lucky Dube alikuwa na ni gari fulani hivi, ilikuwa Mercedes Benz.